Bwana Yesu makofi ya mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kama nilivyoongea ni kwamba tuko hapa kwa mwezi wa kuharibu nira za Ibilisi kwangu na kwako. Kwa leo tutakuwa na ibada kama vile tulivyoitangaza. Tutafundisha kufungua mambo yote ambayo shetani alifunga na kurejesha shetani, kurejesha mambo yote aliyopokonya kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tutakwenda kujifunza leo. Sasa nitafundisha tu kuhusu kurejesha. Kuna watu ambao wengine unakuta wamepokonyewa, kuna vitu vimepokonywa na Ibilisi. Amepokonywa furaha. Shetani amemwingililia siku nyingi, amechukua vitu vingi sana. Na leo nitakuonyesha vile shetani atakwenda kukaa mbali na wewe na hatakugusa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kurejesha ni nini? Kurejesha ni action ama ile tendo kurudisha kitu fulani kwa mwenye nacho. Kurudisha kitu fulani kwa mwenye nacho. Kama shetani alipokonya kitu kwako, basi hapo utakuja kuona leo nitakwambia namna gani utafanya ili shetani arudishe kila kitu chako alichopokonya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ambacho kinaweza tuma shetani arejeshe vitu vyake, vitu vyako vyote alivyochukua? Kama ni furaha, kama ni nini? Shetani kuna kitu kimoja tu ambao unaweza dili na yeye, ni mkono wa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa jamani. Mkono wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 37, Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkono wa Mungu ukikushika hivi, mkono wa Mungu ukikushika, kwisha maneno. Hakuna wizi wowote wa shetani ama misaa yoyote ambayo shetani anaweza kukufanyia. Hakuna, hakuna, hakuna. Mkono wa Mungu peke yake. Usijali na distraction ya shetani. Wewe tafuta tu mkono wa Mungu kwa mambo yako, kwisha maneno. Sasa tuone ni namna gani ambayo mkono wa Mungu unaweza kuja kwako, unaweza kukushika kwamba mwanangu, twende. Kuna vitu ambavyo vinaomba ufanye hatua upige ili mkono wa Mungu uje kwako. Ukwambie mwanangu, twende kupita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Number one, kitu cha kwanza ambacho kitafanya mkono wa Mungu uje ukushike kwa mambo yote ambayo unayofanya. Number one ni kuwa rafiki yake na Mungu. Ukiwa rafiki yake na Mwenyezi Mungu, ukiwa rafiki yake na Mungu, hakuna kitu chochote ambacho unaweza fanya. Ni Mungu tu atakufanyia kila lolote, kwa sababu Mungu ni rafiki yako. Kuwa karibu na Mungu ndio kitu ambacho inaweza kufanya Mungu akushike mkono wako akwambie mwanangu, njoo twende huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujifunze kuwa rafiki yake na Mungu, hivyo tu. Hivyo tu. Hakuna kitu kingine. Kuwa rafiki yake na Mungu inaleta Inapaswa kuharibu nira zote za ibilisi na kutuma shetani arejeshe kila chochote ambao aliyopokonya kutoka kwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pili,
ukubali Mungu akutumikishe.
Hivyo tu utakwenda kumharibu shetani na utamuona yeye mwenyewe hataki kwanza uamini hivyo, uamini kwamba Mungu anaweza fanya kitu. Hataki shetani, hataki. Bwana Yesu asifiwe. Naomba upigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa jamani. Tatu, shetani, Mungu anataka ufanye kazi yake. Ili mkono wa Mungu ukuje ukushike,
lazima ufanye kazi yake Mungu. Hii mambo ya kwaya ambayo inakuja inaimba, inaenda, wanaenda kunyumba, ni kazi ya Mungu. Hakuna mtu wowote ambao hata Mungu hawezi acha huyo mtu, hawezi. Mtu yoyote ambaye anafanya kazi ya Mungu hawezi achwa na Mungu. Lazima Mungu amshike kwenye mkono, mwanangu, tupitie hapa. Na hiyo ndio kitu ambacho shetani hataki kabisa. Shetani hataki. Ukiwa unashikwa mkono na Mungu, unashikwa mkono na Mwenyezi Mungu, baba, utakuwa unapita pita tu. Watu wengine wa macho ambao sio ya Mungu watakuona ule dalili ule anapita, kumbe wewe unapita kwa vikwazo tu, unaenda kwa vikwazo unatokelezea pale, kumbe unapita pasi nyingine, kumbe wewe kuna mtu ambaye anakushika mkono wako, anakushika mkono wako, Mungu anakushika mkono. Wanadamu wataona ule ni vile na vikwazo, kumbe ni kwa kikwazo ambayo inaweza kukua, lakini Mungu anakuambia usiende hapa, pita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Hata nikwambie, kumtumikia Mungu ndio kunakupa kibali, kibali cha wewe kupambana na shetani na shetani kurejesha mambo yako yote ambayo aliyochukua na kuikaa mbali na wewe. Kwa sababu ya nini? Umeshikwa na mkono wa Mungu. Na vitu ambavyo funguo ambazo zitakapokupa kibali ni kwamba ni lazima umtumikie Mungu kazi, umkubali. Kuna historia ya Ezra. Ezra alikuwa akimtumikia Mungu. Ezra, kuna wakati hekalu ya Yerusalemu ilivunjika, iliharibika. Kulikuwa hekalu ya Yerusalemu. Ezra akaenda akaanza itumikia, akairenuvele, akaanza kuiboresha tena, kuijenga upya Ezra. Alipoanza kuijenga, alipoanza kuirenuvele, Mungu akamwona, akamshika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata tusome kitabu. Hata tusome. Tusome Ezra. Ezra 7 na mstari wake wa 8. Sikia hapa. Sikia hapa. Maandiko yanasema hivi: naye Ezra akafika Yerusalemu mwezi wa 5 katika mwaka wa 7 wa huyo mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sikia safari. Maana alianza kukwea ama alianza safari kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Haleluya. Alianza safari. Karibu kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Msamahani viongozi, tuikae huku mbele. Tupigie wale viongozi makofi jameni, ni viongozi wa kanisa na tumeshukuru sana kwa wenyewe kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nimesema maandiko yakasema Ezra akamtumikia Mungu. Ezra akarenuvele ile hekalu ya Yerusalemu, kama vile maandiko yanasema hapa. Maana alianza kukwea kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, naye akafika Yerusalemu siku ya kwanza ya wiki wa 5. Unanielewa?
Mkono wa Mungu ulikuwa pamoja na Ezra. Kwa hiyo mkono wa Mungu ukiwa pamoja na wewe, kwisha maneno. Kama vile mkono wa Mungu ulipokuwa pamoja na Ezra. Mungu akichukua mkono wake, akikushika hivi, akakwambia mwanangu, hacha tuondoke, tupige safari twende. Jamani, hakuna lolote ambayo shetani anaweza fanya. Pinga. Upinge kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kwa hiyo ukwende kuruhusu mkono wa Mungu ukushike na ukuongoze. Kibali na kitambulisho kitatuma mkono wa Mungu uje kwako na uchukue mkono wako ukuongoze. Ni kumtumikia Mungu.
Pigia Bwana Yesu makofi kama unanielewa jamani.
Hivyo tu. Kuna watu wengine ambao wana destroy, shetani anawadestroy. Kila mwanadamu, acha niwaambie siri. Kila mwanadamu eko na dhambi. Maandiko yanasema tukisema hatuna dhambi, tunamfanya yeye kuwa mwongo. Si ndio hivi kiongozi? Hata mimi nahubiri hapa niko na dhambi. Lakini acha nikwambie hivi, lazima ugundue uko na dhambi na utubu. Hapo uwe na toba ya kila mara na kwa mara. Nilienda Dimoe siku moja kuhubiri kule, nikawaambia siri ya ufalme wa mbinguni. Nilikuwa nahubiri kuhusu namna gani unaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Ni toba ya mara kwa mara. Hivyo tu. Tumuombe Mungu kwa sababu tunaumbwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mkono wa Mungu ukitaka ukushike, ukitaka ukushike, jitoe kwa Mungu kama vile Ezra alivyofanya. Pigia Bwana Yesu makofi jamani.
Hivyo tu. Kwa kumalizia sasa,
ni namna gani mkono wa Mungu unaweza tuma mambo yako ambayo furaha yako ulikuwa nayo irejee? Ni mambo gani? Sikia nikwambie, Mungu yuko na njia nyingi na nyingi ambazo anaweza tuma.
Watu wengi, kuna mahali nilienda kuhubiri Nyarugusu siku hizi. Nikaambia hivi, hata hii sadaka ambayo tunatoaga ama vitu vingine vyenye tunakuwa tunajitolea kwa Mungu, usifikirie kwamba utamuona Mungu mlangoni kwako akuje kuambia kiongozi, umeshafanya kazi sana, nimekurudishia maradufu. Mimi kitabu changu cha mimi Mungu, Biblia imesema nitawarudishia, na kazi ya Mungu ishafanya sana, nimekurudishia. Hautomuona huyo Mungu atakuja. Lakini nikasema hivi, Mungu anarudisha hivyo vitu hata kwa vitu ambavyo hujui. Unaweza kuwa uko hapa unafanyia Mungu kazi, lakini hautaona kitu chochote ambacho unafanyia Mungu. Utazaa mtoto, huyo mtoto labda atakuja mwaka mwingine akujengee nyumba. Utakuja kuona faida ya vile imekwenda kufanyika. Unaona vile Mungu anakwenda kutoa. Unaona vile Mungu anakwenda kukurejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Utaishi Nyarugusu miaka yote, hauna matumaini, utaishi wapi, Kakuma wapi, makambi zote unahangaika hangaika fasi yote. Unafikiria mimi nimekata tamaa kabisa, kumbe Mungu anakuwekea kakentaki kenye utaenda ishi hapo. Pigia Bwana Yesu makofi. Anakuwekea kakentaki kenye utaenda kutembelea tembelea kagari kagari.
Kagari kagari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ualike tu mkono wa Mungu ukutembelee. Hivyo tu. So mtu Mungu anaweza tumia hata mtu fulani, hata mtoto wako, ili akuje arejeshe furaha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, funguo ya urejesho. Funguo ambayo inaweza kusaidia shetani arejeshe mambo yako yote ambayo aliyopokonya. Number 1 ni kutubu. Funguo number 1 ni kutubu. Ukitubu kuisha maneno. Na unatubu yale ambayo uliyofanya, unakiri na moyo wako ulifanya.
Unatubu. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa ulifanya, unapiga magoti unatubu. Na kuna unajua tuko wanadamu, watu wanaweza kukuwekelea ulifanya hivyo, kumbe wewe haukufanya hivyo. Kwa sababu watumishi wa Mungu lazima watu wanawekelea kuwekelea sana. Sasa wakikuwekelea, sheria ya kimungu inasema mtumishi wa Mungu hajiteteaki. Hauna ruhusa ya kujitetea, ikaa kimya. Na kama sio kweli utakuja kuona Mungu mwenyewe ataonyesha vitu vyote wazi siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni kweli haifichimaki, haiwezi fichama. Utaona leo utajikana, sio mimi, sio mimi. Subiri kesho. Tena utajikana tena kesho ukionekana na kosa ile ile. Subiri mwaka ujao. Hiyo ndio wake. Lakini kama kweli wamekuwekelea, utaona tu ukimya umekuja tu umetanda na ukweli umeonekana. Kwa hiyo kutubu, unatubu yale ambayo ulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni funguo namba 1. Namba 2 ni 5 hapo. Namba 2, uwe na imani kwamba inaweza rejea kwa kitu chochote ambacho ulipoteza, shetani alikupokonya, mtumainie Mungu anaweza rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, woga. Woga, shetani anafurahia sana woga. Shetani anafurahia sana wewe uwe na woga. Msamani nitauliza sasa ngapi pale? Saa 4. Hapa kwetu tunafunga kana saa 5. Lakini hatutafika huko. Bwana Yesu asifiwe. Ya muhimu tu uelewe hii neno kuisha maneno itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Woga. Tusome kitabu cha Yoeli. Maandiko ya kuwazi yanasema hivi. Yoeli 2:21. Mwalimu unaweza tusomea?
Nabii Yoeli.
Yoeli 2:21.
Yoeli 2:21. Maandiko yanasema kwamba ee nchi, usiogope.
Usiogope.
Furahi na kushangilia.
Furahi ndani mwako.
Kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu.
Pigia Bwana Yesu makofi. Shetani hataki uwe na furaha. Ukisoma hiyo Yoeli 22 yake inasema hivyo hivyo, usiogope. Inaendelea kukazia usiogope, maana anajua shetani kwa uoga wako anapitia hapo. Shetani anapitia kwa uoga wako. Shetani anapitia kwenye uoga. Kwa hiyo usiogope na jambo lolote. Ndio maana katika kitabu cha Zaburi 23 anasema sitaogopa lolote. Usiogope. Fear. Usiogope chochote. Kwa sababu ukiogopa shetani anataka mwenye woga, ndio anataka. Ukiogopa anataka mwenye woga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope jambo lolote lile. Usiogope. Mbali ufurahi. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 122, 122 Zaburi. Zaburi ya 122. Uko hapo mwalimu?
Ndio, ndipo.
Soma baba tusikie 122.
Tunasoma Zaburi ile ya
122 7 hadi 8.
7 hadi 8. Inasema hivi. Amani na ikae ndani ya kuta zako.
Umeumbiwa amani. Hivyo tu. Haujaumbiwa shida, haujaumbiwa matatizo ya aina yoyote kama wewe ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upinge hata hapa kwenye mlima wa Suluhisho, kanisa letu hili. Sisi haturuhusu hata mmoja wetu hapa kuwa na shida ambazo zinakwenda kutatuliki, zinaweza kusababishwa na ibilisi shetani. Sasa kama Mungu mimi amenipa mamlaka na ameongoza, amesema kwamba utakuwa mchungaji wa mlima wa Suluhisho, kwa ulimi wangu huu nimesema hapa hakutakuwa mtu yoyote ambaye Nasema hakutakuwa mtu yoyote ambaye atatatizwa na ibilisi katika jina la Yesu. Endelea mtumishi.
Na kufanikiwa ndani ya majumba yako.
Uliumbiwa tu kufanikiwa. Mtumishi wa Mungu, wewe hakuna mambo ya shida shida. Biblia inasema ikiwa mambo ya shida nyingi, ita wazee wa kanisa wakuje tufanye maombi. Hivyo tu. Mashida ya magonjwa na nini? Hakuna. Sema hakuna. Sema hakuna.
Hakuna.
Endelea mwalimu.
Nane inasema kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu.
Anasema
Niseme sasa.
Niseme sasa.
Amani na ikae.
Na amani ikae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ndugu yangu. Na ndio maana kuna siku nimesema hata watu wa Kentucky mmebarikiwa. Kwa sababu niko na wivu na watu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeumbiwa amani. Hatujaumbiwa tatizo. Tatizo ni za ibilisi. Nimetangaza kwamba hakuna yeyote ambaye yuko mahali hapa ambaye atapatwa na tatizo ya giza katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu imesemekana hivi katika kitabu cha Yoeli, Yoeli sura yake ya pili 25. Mungu anasema hivi, kwa kitu chochote ambacho shetani alikunyang'anya atakurejeshea miaka yote ambayo uli soma mwalimu, sitaki niseme bila maandiko, tunaenda na maandiko. Mungu anasema hivi, atakurejeshea miaka yako yote. Kama ulizaliwa na ukaanza masumbufu, hiyo miaka yako yote ukimtumikia Mungu atakurejeshea.
Yoeli ngapi?
Yoeli 2:25 inasema hivyo.
Tunasoma Yoeli 2:25 inasema kwamba nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na
Miaka yote na nzige na inge na shetani na mabaya na machovu
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa tu mkweli kwa Mungu, hakuna chochote, na miaka iliyobaki nyuma atarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Atarejesha aje? Kwa sababu mkono wa Mungu umekushika. Mkono wa Mungu ukikushika, shetani atarejesha vitu vyote na hatakusogelea. Kwa sababu ya nini? Mkono wa Mungu umekushika. Na funguo za kutuma mkono wa Mungu ukushike ni umtumikie na haya yote ambayo tumetaja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usisumbuliwe na usingizi, usisumbuliwe na mambo mengine. Chukua lisali moja na dakika 30 kuja hapa tufanye ibada hivi. Imani huja kwa kulisikia neno la Mungu. Hivyo rudi nyumbani. Hiyo yote wiki piga kwa nyumba. Hakuna mwenye atakusogelea. Shetani atakuja, atakuwinda sana, lakini hatakupata. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho key ama funguo ni kuruhusu Mungu akupiganie. Funguo kweli na ndio ya mwisho, na Biblia nimefunga. Hacha niseme hivi, ukimruhusu Mungu akupiganie, kuisha maneno. Hakuna kitu chochote ambacho shetani anaweza fanya. Hakuna. Utaenda huku, utaenda huku na kule, lakini kama shetani ukimruhusu Mungu akupiganie, usijitetee. Mkristo ajitetee haki. Mtu atakuja kwako na maneno ya bla bla, oh huyo hapo hapo, wewe ikaa kimya, kwa sababu kuna mwenye anakutetea, na siku ambao watajua haki, kuisha maneno. Kwa hiyo kumruhusu Mungu akupiganie ndio kibali ambacho kitakufanya wewe Mungu kumruhusu Mungu kukushika mkono. Kumruhusu Mungu kukushika mkono ni kuruhusu Mungu akupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vile inakuwa kuja dada yangu, kuja. Ikaa hapo. Acha nikuonyeshe, ikaa hapo. Konduktor kuja. Ikaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mimi napigana na huyu, na protect huyu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na protect huyu, huyu yuko nataka apige huyu.
Baba njoo shetani kwa mfano. Tumpigie makofi huyo kijana. Haitawahi timilika kwako kiongozi. Anaogopa Mwalimu Francois, umesikia vijana wanaogopa shetani. Ni bora kuwa na kijana ambaye anamuogopa shetani. Jamani, tumpigie makofi tena kijana. Yesu. Unaona? Baba, kuwa kama unataka piga huyu. Kuja kwanza huyu. Sasa unaona sasa mimi napigana na huyu. Unaona? Mimi ndio niko katikati ya huyu. Huyu anataka amtempt huyu. Lakini Mungu yuko pale. Huyu akiruhusu ni Mungu yuko hapa pembeni. Mungu hapo mbali. Yuko pamoja na nyinyi kila siku. Huyu lazima aniruhusu mimi. Huyu lazima mruhusu Mungu akuje ampiganie against huyu. Asipomruhusu Mungu akuwa against huyu, asiporuhusu Mungu aingie katikati apigane na huyu, huyu atamsibia, huyu atampiga na atamharibu. Na ndio vile unaona maisha ya mtu inaharibika. Shida zimekuwa za kwa sababu shetani amekuja, amekutawala, amekupaka matope, amekupaka yote. Lakini ikiwa kwamba huyu akialika Mungu akuja kupigania, Mungu atapigana mateke na mangumi, na huyu atakimbia. Nenda baba, atakimbia, alafu huyu atamuonyesha njia. Kuja tupite hapa. Pigia Bwana Yesu makofi. Atamuonyesha njia. Kwa hiyo utakwenda kumwalika Mungu akupiganie tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika haya mniruhusu tufanye hivi. Tutafanya ombi moja hapa. Utakwenda kumuomba Mungu na kuomba, nimekuruhusu unipiganie kwa lolote ambalo shetani anaweza kulifanya kwangu. Unipiganie kwa lolote lile ambalo shetani anaweza kuja kupingana na mimi. Tusimame wima jamani. Tusimame wima. Nataka tu uombe hii ombi moja hii kwamba Mungu tusaidie, nisaidie, nipiganie kwa lolote lile ambalo shetani anaweza kuja kuwa nalo ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya biashara vyangu. Kwa lolote lile nimekutanguliza wewe Mungu upate kunipigania. Mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Muumba. Imba mbinguni, mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwimbia Muumba, wakisema wastahili wewe Bwana, wakisema wastahili wewe Bwana, wakisema wastahili wewe Mungu, nipiganie kwa lolote shetani anaweza kujiuza nalo. Nasema wakisema, wakisema wastahili, wastahili, wakisema Mungu nipiganie kwa lolote ambalo shetani anaweza kuja nalo kwa njia yangu. Basi paza sauti yako, paza sauti yako kwa hiyo ombi. Omba tu kwa sababu yako peke yako. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu. Tunasema kwamba tumekingia kila mmoja na damu yako Yehova. Tumekingia kila mmoja na damu yako. Mungu nipiganie, Nipiganie kwa lolote lile ambalo ibilisi shetani anaweza akija nalo kwangu Bwana. Wewe ingia katikati unipiganie Bwana. Bila wewe kunipigania sina mwingine anaweza kunipigania Bwana. Ni wewe unaweza kunipigania Baba. Ingia katikati upate kunipigania, unipiganie Bwana, ili niongozwe na mkono wako na unipe roho ya kukutumikia. Niongozwe na mkono wako, niongoze na mkono wako, niongozwe na mkono wako Baba Jehova, Baba Yesu. Tumekwenda kusema kwamba kila mmoja yuko mahali hapa amekwenda kufunikwa na damu ya Yesu, amekwenda kufunikwa na damu ya Yesu. Hakuna mtu yeyote yule ambaye atakwenda kutatuliwa shida zake na mwovu shetani, mbali atakayetatuliwa atatatuliwa na Mwenyezi Mungu. Ndipo Mungu tunakwenda kualika, ingia katikati ya mambo yote ambayo tunapitia, upate kuwa pamoja nasi. Tunakutumainia, tunaamini ya kwamba mkono wako Yesu utakuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Nimesema mkono wa Mungu utakulinda katika jina la Yesu. Sema amen. Hakuna kitu ambacho kitakwenda kukudhuru katika maisha yako. Sema amen. Nimesema hakuna kitu kitakudhuru katika jina la Yesu. Nimefunika kila kitu chako na damu ya Yesu katika jina la Yesu. Mungu atakwenda kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu. Nimeamuru mkono wa Mungu kushike na kukuongoza katika jina la Yesu. Na nguvu zote za ibilisi nimekwenda kuzikanyaga katika jina la Yesu. Nimeamini kwamba mkono wa Mungu utakwenda kukuelekeza vyema katika jina la Yesu. Maovu shetani hatakwenda kuona mlango wako katika jina la Yesu. Nimepiga upanga chini ya mamlaka ya mwovu shetani katika jina la Yesu. Nimefunika kila kitu chako na damu ya Yesu katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi.